Pia kwenye eNewz ya EastAfricaTV tuko na Ibra Nation. Ibra Nation amekuwa akitajwa miongoni mwa wasanii ambao yuko very talented, ila aina ya muziki ambao anafanya unamchelewesha. Umeona bana? Nakumbuka zamani Chege alikuwa na rap sana, watu wakawa wanasema Chege anapendeza sana pia akiimba, so akaamua aimbe kabisa. Well, it's the same thing pia labda Ibra Nation inabidi afanye, abadilishe muziki au aina ya muziki anaofanya. Kwenye eNewz anazungumza, je, muziki unaofanya unakuchelewesha, utaendelea kuufanya au utabadilika?
Kivipi niumie wakati unajua kunibembeleza? Kitaka ntulie, nipe love nitakudekeza. Jua.
Issue kubwa ni mi bado ninakuwa ujue, bado naendelea kujitafuta kwamba nijue sehemu gani ni sahihi zaidi kwangu. Alafu pia kwa sio kwamba nilikuwa pale kama nilivyokuambia, sio kwamba nilikuwa na mikataba yote kwamba ilikuwa inanifunga mimi kufanya kazi sehemu nyingine, no way. Lakini unajua nilichokuwa nakitafuta mimi, natafuta njia ya kutokea. Kwa hiyo kutafuta njia ya kutokea.
Pale Switcher hukuiona njia,
Sikuwa signed.
mambo yalikuwa magumu, ukaona hamna njia.
Sikuwa signed. Kwa hiyo sikuwa signed. Kwa hiyo that's why nashindwa kuzungumzia chochote, siwezi nikalaumu kwamba sikupata njia. Maybe ningekuwa signed angenishughulikia masuala mengine, promotion.
Kuna vitu vilikuwa vinakwama kwamba ulikuwa hupati promotion, hupati video na nini, ukaona kwamba bora tu nitembee mwenyewe kuliko kuendelea kubaki hapa afu mambo hayaendi.
Labda niseme hivi, vitu vilikuwa vingi hata kabla sijaenda pale, kwa sababu issue ni moja, nilikuwa sina management. Na kama unavyojua muziki wa sasa hivi lazima tuwe na mtu anayekushika, anayekupigania ili ufike somewhere. Kuna vitu vingi na kila kitu kinahitaji pesa.
Wakati umeenda pale ukajua kwamba walau yule atakupush kidogo kwa sababu tayari ana jina na nini, lakini haikuwa hivyo.
Nilienda kwa idea hiyo, lakini pia baada ya kukaa muda mfupi kama nilivyokuambia, ikaonekana kwamba hatuwezi tukafanya hiyo biashara kutokana na sababu zake yeye. Kwa hiyo
Sema kwamba haudeliver, alichotegemea kwako sicho.
no, hiyo kabla hata kuanza kufanya kazi. Kumbuka tumeachia wimbo huu mmoja, hujafanyiwa promotion wala kitu chochote, na kwa hiyo stories za kuhusu masuala ya kusainiana zikaishia hapo. Kwa hiyo ndio maana huwa sipendi kuzungumzia sana kuhusu Shababa kwa sababu sijawahi kufanya naye kazi aina yoyote. Kwa hiyo hata
Unahisi kwamba labda aliona kipaji chako si kikubwa kama kile alichokuwa anakiona wakati uko nje ya pale?
hapana, kipaji changu anakiamini na ndio maana aliniruhusu hata kurekodi kwenye studio yake.
Kwa nini hatujasaini?
Sijasaini kutokana na kama nilivyokuambia mara ya kwanza, kuna vitu ambavyo yeye kama yeye aliona kabisa hamna umuhimu wa kusaini na mimi kama hawezi akavitimiza hivyo vitu kwangu. Kwa hiyo tulichofanya sisi tulikubaliana tu kwamba yeah bro, mimi naweza nikaimba lakini wewe huwezi ukafanya hivi vitu kwa wakati huu uliopo. So brother alichokifanya yeye akanibless tu kwamba unaweza ukawa unarekodi kwenye studio yangu, akitokea mtu mwingine kusupport kupitia hizo ngoma ambazo unarekodi kwenye studio yangu, it's okay. Kwa hiyo alichonipa yeye ni access ya studio tu na sio hakuwa manager wangu.
Safi. Sasa Ibra, mimi maoni pia ambayo nimeyapata pata kutoka kwa mashabiki wako ambao wamekuwa wakikufuatilia muda mrefu kwamba umekuwa star wa Mbeya kwa muda sana, ni kwamba labda unashindwa kufika malengo yako kwa sababu aina ya muziki ambao unaufanya unapendeza zaidi kufanya show kwenye mahoteli, masehemu ambayo yametulia tulia, ukumbi, yani the way melody zako unavyoimba ulivyotulia.
Unajua sometimes kwenye kutafuta njia lazima utafute, wazungu wanasema uniqueness, utafute utofauti na watu wengine, au sio? Mimi wakati naingia kwenye game, unajua sasa hivi wasanii wako wengi, kila mtu anaimba. Kwa hiyo ili uzingatiwe, watu waanze kufikiria kwamba kuna mtu anaitwa Ibra Nation, kuna kijana anaitwa Ibra Nation anafanya game, lazima utafute utofauti. Kwa kwenye utofauti huu mimi nikaona kwamba muziki ambao una miss kusikilizwa ni muziki wa slow, unajua melody fulani, maneno maneno fulani una miss sana, ni muziki ambao tulikuwa tunasikiliza zamani. Kwa hiyo mimi nikaona ile gap ambao mabrother zamani walikuwa wanafanya, pengine la kina Q Chief, kina HID, sasa hivi hamna mtu anaifanya. Pengine mimi nikifanya na naweza watu wakanipa sikio na kunisikia, na kweli imework kwa sababu bila kufanya hivi pengine ningekuwa nafanya nyimbo ambazo ziko kwenye rotation. Unajua watu wanafanya sana hizi nyimbo za kukimbia kimbia, hizi Nigerian songs, mimi naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo pengine na mimi ningefanya aina ya muziki ambao kila mtu anaufanya, mngekuwa mnijue au mngekuwa mnizingatii, mngekuwa mnajua kuna msanii anaitwa Ibra Nation lakini hammzingatii.
Kwa hiyo naamini hapa ulipo ni kutokana na aina ya muziki unaofanya.
Exactly, ni aina ya muziki naofanya na umenitengenezea utofauti. Kwa hiyo mtu akisikia tu aina fulani ya muziki lazima ulinganishe na Ibra Nation.
Pia kwa sababu Ibra Nation amesomea masuala ya muziki na ni wale wasanii ambao wanaweza wakakusaidia na kukufundisha juu ya matumizi mazuri ya sauti, alizungumza kuhusu kipaji cha Hamisa Mobetto. Anasema muziki wa sasa kama unaupenda na uko tayari kufanya mazoezi, mtu yoyote anaweza akawa msanii.
Mobetto naweza nikamzungumzia kwa engo mbili. Namfahamu Mobetto kama video vixen, kama model.
Kwenye usanii, kuimba,
Sijui, siwezi nikajaji kwa sababu sijawahi kukaa nika concentrate kusikiliza muziki wake. Kwa hiyo naikutana naye kwenye mitandao, clips, lakini sijawahi kukaa nisikilize muziki wake mwanzo mwisho. Lakini
unaamini anaweza kuwa msanii?
Hamna kitu kinashindikana. Kila kitu kinawezekana duniani. Anaweza kakaa akajifunza akajua, lakini kwa sasa hivi siwezi nikamjibia. Yeah.
Unaamini mtu yoyote anaweza kuwa msanii? Au usanii unahitaji uwe na usanii ndani yake au uwe na elimu ya usanii?
Mtu yote anaweza kawa msanii kama anaupenda usanii. Kwa sababu unapozungumzia usanii ni engo pana sana hii, unajua. Sometimes unaweza ukaa, kwa sababu watu wanajua ili msanii uwe mkali lazima uwe na sauti nzuri, lazima uwe sijui unaandika mashairi mazuri, lakini sometimes kuna watu wanaandika mashairi mabaya lakini ndo wana entertain watu. Kuna watu wana sauti mbaya lakini ndo wana entertain watu. Kwa mfano, kuna baadhi ya wasanii ambao mimi nawafahamu, vibaya kuwataja majina, lakini sauti zao ukizisikiliza hazikuvutii, lakini pengine melodies, pengine mashairi, unajua kwa kuna vitu vingi sana kwenye sanaa ambavyo vinafanya mtu asimame. Kwa hiyo mimi naamini mtu yoyote anaweza kuwa msanii kama kweli anaupenda na yuko straight na anakifuatilia hicho kitu.
Ukikubali, bali, tafurahi kama ukikubali, ukikubali, bali, tafurahi kama ukikubali, oh, tafurahi kama ukikubali.